Mheshimiwa na mpendwa sana Padre Ewald Gervas Ndekuwesa, kwa heshima kubwa na matumaini makubwa kwako, ninakutaja, ninakuteua na ninakusimika rasmi kuanzia leo kuwa paroko wa familia ya Mungu iliyopo katika parokia hii ya Utatu Mtakatifu hapa Sanya Juu. Ujitahidi daima kwa uwezo wako wote kuihudumia familia hii ya Mungu uliyokabidhiwa kwa moyo uliojaa wema, huruma, unyenyekevu, busara, sadaka na upendo wa kichungaji. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Ufuate daima mfano bora na safi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Ibada hii ya kusimikwa kwa Padre Ewald Gervas Ndekuwesa kuwa paroko wa parokia ya Utatu Mtakatifu hapa Sanya Juu imefanywa leo na askofu wa jimbo tarehe 12 mwezi Septemba mwaka wa Bwana wa 2023. Naomba tumpongeze. Huyu ndiye paroko wenu rasmi. Nilikuwa nimesikia ameteuliwa kwa paroko, lakini kwa tendo hili la kumsimika katikati ya kanisa na mbele ya familia yote ya Mungu atakayokuwa anaitunza, imekuwa rasmi kwamba sasa huyu ndiye mwenyewe kwa kipindi hiki. Huyu ndiye mwenyewe, ndiye kiongozi wenu mkuu wa kiroho mahali hapa wa kutunza imani yenu ya Kikristo ya Kikatoliki. Ndiye kiongozi wenu, ndiye mhudumu wetu wa uchungaji, ndiye kiongozi wenu katika mambo yale yote yanayohusu mafundisho yote yanayohusu wokovu wetu ni huyu, pamoja na Padre Anthony ambaye pia nilimteua rasmi, ni mwalimu wa chuo kikuu cha Mtakatifu Yosefu kule Mwenge, lakini yeye pia ni msaidizi wake akisaidiwa na shemasi. Tulimchukua Padre Emanueli yuko kule masomoni Marekani, musali tupate padre mwingine. Mpaka sasa hivi ni huyu pamoja na Padre Anthony Zeno pamoja na shemasi aliyoko hapa na mafrateli. Kumbe naomba sana, mumpokee, mumpokee, mumpende, mumuombee, mumsikilize, mumsikilize anayewaambia, maana ametumwa hapa kama mjumbe wa Yesu, kama mjumbe wa kanisa. Mumsikilize, mumshauri. Yeye bado anahitaji ushauri. Yuko miongoni mwenu, ni baba, ni mhudumu, lakini hajawa hakimu. Mumshauri na mumpe ushirikiano hai kabisa, ushirikiano hai. Hilo nawaomba sana. Naomba mumpokee, mumpende, mumuombee, mumshauri, alafu mumsikilize katika yale anayowaambia kama mjumbe wa Mungu, mjumbe wa kanisa, kama mtumwa wa askofu, na zaidi sana mpeni ushirikiano hai. Hapa bado kuna mambo mengi tu, hata kwa kuzunguka mara moja hapo nje najiuliza, hii parokia ni ya zamani, mbona bado imekaa kaa tu huku nje, tunatembea tena kwenye udongo. Tumetoka kwenye udongo tunaingia kanisani, imeshapitwa na wakati.